Nina maombi mawili ambapo ombi la kwanza ni wale ambao wanampenda Mwalimu Mwakasege na wanaipenda huduma ya Mwalimu Mwakasege Tanzania, wakitamani iendelee kubaki hata pale ambapo yeye ataondoka. Lakini pia ombi la pili litaenda moja kwa moja kwa Mwalimu Christopher Mwakasege. Ninaomba niombe ili Mungu aniongoze kwa hekima na maarifa ya Roho Mtakatifu. Mungu uliye hai, Baba wa neema, Mungu wa utukufu, ninanyenyekea chini ya mkono wako nikiomba uongozi wako na neema yako. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu aseme ndani yangu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Nianze kwa kurejea jana. Ilikuwa jana na juzi pia ambapo nikiwa ninaangalia mtandaoni nilikutana na klipu ya kwanza ya mwenyekiti mmoja wa Chadema akiwa msibani, mama mmoja, ambayo hiyo video ilikuwa imerushwa na Askofu Dickson Kabigumila. Yule mama alikuwa yuko msibani kwa mama mmoja akitoa faraja, na maneno aliyokuwa anayasema yaligusa sana mpaka unajikuta unalia machozi. Na alichokuwa anasema ni kitu ambacho tulitamani tungekisikia kwa watumishi wa Mungu. Lakini kilichokuja kunigusa zaidi ni baada ya kukutana na video ya mama mmoja ambaye ni Esther Maliko Chacha kama sikosei, ambapo alikuwa analia akimwomba Rais Samia kwa habari ya mtoto wake ambaye alipigwa risasi kifuani wakati akiwa anaenda ofisini kwake kumalizia kazi ambayo alikuwa nayo wakati lockdown imetangazwa. Machozi ya yule mama yalinigusa sana kiasi kwamba nikajikuta ninalia machozi. Bila shaka mnafahamu, mnaweza mkakumbuka Moses Kulola namna ambavyo alikuwa anajikuta analia. Kuna wakati Mungu akikupa wito kwa ajili ya watu, anakupa na passion, moyo wa huruma kwa watu wale. Kwa wakati mwingine unashangaa machozi kwa watu wanaoumia, kwa watu wanaoumia, wanaodhulumiwa, wanaoteswa, inakuwa sio magumu kwako kuyatoa. Nililia kwa kweli na nikaendelea kupata mzigo kusimama na Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Maana vilio hivi ambavyo watu wanyonge wasio na mahali pa kusema wanapoyatoa yakibaki ardhini, wasipatikani watumishi wa Mungu wa kusimama kama inavyosema kwenye Ezekieli, kusimama mahali palipobomoka, kusimama kwa ajili ya hizo roho. Kwa hivyo vilio vinageuka kuwa vilio vyetu pia. Basi nilipotoka hapo nikajikuta ninaenda kusikiliza semina ya Mwalimu Mwakasege. Nilisikiliza semina yote karibu masaa mawili. Kilichonifanya moyo wangu upate huzuni ni kwamba faraja ambayo nilitegemea niipate kwa mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege kupitia somo lake sikukutana nayo. Maana nilikutana na somo la habari ya nguvu ya maamuzi ya pesa, nguvu ya maamuzi katika pesa uliyo kama sikosei. Kwa kweli najua kuna wakati ambapo taifa linaweza likapitia kipindi ambapo somo fulani linaweza likaamua kuwa faraja kwa watu. Lakini pia wakati mwingine taifa linapopitia wakati fulani, kuna watu huwa wanakimbiliwa ili angalau wawe majibu, hata kama wasiwe majibu basi wawe faraja. Sasa ukijikuta kwamba unakutana na somo ambalo alikufariji, moja, kwa tabia ya kibinadamu utamshangaa yule mtu.
Na hata kama hutawaambia watu, lakini ile heshima uliyokuwa unampa itaanza kupungua. Kwamba je, hiki ambacho taifa tunakipitia yeye hakijamgusa? Ingekuwa mtoto wake amekufa kwenye hili jambo, je, angepata ujasiri? Lakini pia neno la Mungu linatukumbusha, wakati nataka kuleta ujumbe nikamwambia Mungu nithibitishie kama kweli huu ujumbe unataka niuseme. Kwa nikafunua Biblia tu ili nifikie mahali popote, nikafikia kitabu cha Warumi 12 kuanzia mstari wa 9, ambapo inasema pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo baya mkiambatana lililo jema. 15 inasema kwamba furahini pamoja na hao wafurahio, lieni pamoja na hao waliao. Kwa ombi langu kwa wale ambao mnampenda Mwalimu Christopher Mwakasege na mnafurahia huduma yake ni kwamba ni rahisi sana kuona mapungufu ya mtu kwenye huduma yake kwa sababu hujui amebeba nini. Lakini uhalisia kwamba hizi huduma zina mambo mengi. Kama Musa naye kuna wakati alihitaji kutegemezwa na kina Haruni na Huri, kadhalika hawa watumishi wanahitaji kutegemezwa kwa maombi. Kwa sababu huduma kama hiyo unashangaa kwamba watu wanaangalia unaenda kusema nini. Kumbuka kwa mifumo yetu unashangaa kibali cha kufanya hiyo mikutano unapewa na serikali. Kwa hiyo maanake usipokuwa na ujasiri wa kimungu, usipokuwa umetegemezwa kwa maombi na watu wengi, unaweza ukajikuta unakuwa limited ujumbe wako. Yaani badala ya ujumbe wa Mungu kuchallenge waovu, inakuwa waovu wana challenge ujumbe wa Mungu ulioko ndani yako. Kwa hiyo tunahitaji kuwategemeza hawa watumishi wa Mungu, hasa ambao ni public figure kwa madhehebu mengi, kwa watu wengi. Kuna watu ambao hawawezi kusema, lakini maumivu aliyo moyoni anaanza kuwa mbali na mtu huyo, kwa sababu alitegemea awe faraja kwake, hata kama hatakuwa jibu kwake. Lakini badala yake anaipata faraja kwa wanasiasa, anaipata faraja kwa watu ambao hakuwategemea. Inapunguza ile public impact kwa watu. Lakini pia nitarejea andiko la Ezekieli ambapo inasema Ezekieli 3 mstari wa 20 inasema, tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Kwa hiyo neno hili linatukumbusha kwamba kumbe hata mwenye haki anaweza kuiacha haki yake. Anaweza asiiache kwa 100%, ila kuna mahali. Kwa hiyo ombi langu, mfano leo Mwalimu Christopher Mwakasege, hata kama ni yeye peke yake, angekuwa na somo, anaendesha somo kwa habari ya toba kwa taifa la Tanzania, akaelezea madhara ya damu ya mwenye haki inavyomwagika na waovu. Somo hilo kwa wakati tunaopitia Tanzania lilikuwa ni somo kwa wakati mwafaka ambalo lingewafundisha hata waovu wanaozidi kuua watu, na hata kwenye hao kuna wachache ambao tutawapata. Lakini pia hilo somo lingewafundisha pia wale ambao wamepitia hayo madhila, walio ambao wamepoteza ndugu zao, nini wafanye. Kuna watu sasa hivi wanawaza kulipiza kisasi, lakini somo kama hilo kwa wakati kama litatufundisha mengi. Kwa mtu kama Mwalimu Christopher Mwakasege linafundisha mengi, litafundisha kumbe nikilipa kisasi kwa huyo aliyeua ndugu yangu, na mimi nitajikuta nimeingia kwenye mnyororo wake. Kumbe ninachotakiwa nifanye hivi. Lakini pia ni rahisi kumfundisha mtu msamaha kwenye wakati huu na akakuelewa na akasamehe. Lakini ni ngumu sana mtu ambaye ana uchungu moyoni alafu anakutana na somo linalosema kwa habari ya Maamuzi, nguvu ya maamuzi juu ya pesa uliyo nayo. Wakati huu hahitaji pesa, hata kama ana uhitaji wa pesa. Wakati huu anahitaji kukutana na ushauri, nini afanye kwenye hasira aliyo nayo. Mwingine amechoka, hata anaona kumbe hakuna haja ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukumbuka watumishi wa kwamba Mungu, majira ya Mungu hahesabiwi kwenye miaka kama ambavyo tunahesabu. Mfano, njaa ya Misri ilikuwa imepangwa miaka 7, maanake hata kama miaka ilikuwa inabadilika siku kwa siku, lakini majira ya Mungu yalikuwa ni yale yale mpaka miaka 7 ilipoisha. Kwa hiyo leo tunatumia miaka inapobadilika kama kigezo cha kupata sadaka kusapoti huduma zetu, maana watu ukiwaambia kupanda mbegu watapanda pesa zao, lakini Mungu, vitu vyote vya duniani ni vya Mungu. Kwa tumtishi Mungu kwa pesa zetu, tunamgusa Mungu kwa mioyo yetu kwake. Kwa hiyo kuingia mwaka na ukatoa sadaka haibadilishi mbele za Mungu kama moyo wako hujabadilika. Lakini pia hilo sio somo ambalo kwa baada ya kupanda mbegu kwa ajili ya mwaka, sio somo ambalo nalikuta kwenye maandiko Agano Jipya. Kwa sababu sadaka haimfanyi Mungu aguse na maisha yako kama moyo wako hujabadilika. Ndio maana kama 2025 watu walipanda mbegu, kama walipanda mbegu, lakini ndani ya hao waliopanda mbegu kuna watu ambao wamefiwa watoto wao, kuna watu ambao pia wamekufa. Nao mtu atakuchallenge, nilipanda mbegu lakini nimepitia haya, tumepanda mbegu kama taifa lakini tumepitia haya. Maana semina hizo zinaendelea. So I'm not challenging, lakini natamani tu kwamba watumishi wa Mungu pia tumeambiwa tunapoenda kwa ulimwengu tuwe wapole kama hua, lakini tuwe wajanja kama nyoka. Kwa kuna wakati mwingine tuwe na hekima ya kuangalia majira. Amen. Kwa hiyo ombi langu ni kumwombea Mwalimu Mwakasege, lakini pia na watumishi wengine ambao unawafahamu kwamba kuna namna ujasiri wa kuisema kweli unapungua. Hata kama usipohubiri makosa ya watu, basi kuwaongoza watu kwenye toba. Hilo ni jambo la kwanza. Ombi la pili kwa Mwalimu Mwakasege. Mwalimu Mwakasege, nafasi uliyo nayo, kuna wakati ambapo shetani anaweza akazuia usijue, usifahamu kwenye taifa la Tanzania. Lakini inawezekana kabisa kwenye taifa la Tanzania wewe ni Moses Kulola wa sasa, lakini pia yamkini ni Reinhard Bonnke wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu huduma yako ina impact sio kwenye dhehebu moja, madhehebu yote, mpaka na wasio wa Kristo. Kwa hiyo una nafasi ya kujenga huduma ambayo inaweza ikawa endelevu kama ambavyo Reinhard Bonnke ameacha huduma ambayo imekuwa inaendelea, lakini inategemea na namna gani hiyo huduma utamaliza na namna gani ambapo utakuwa umeiandaa. Sasa ombi langu ni kwa habari ya kuandaa vijana ambao watakuwa baraka kwa taifa, ambao wataendeleza kazi uliyoiacha wewe ukifa. Ukisikiliza vijana wengi wameota ndoto nyingi sana juu ya huduma yako. Mwingine anaota unaongea naye au anaongeleshwa na mama Mwakasege. Mfano mke wangu aliota anaongeleshwa na mama Mwakasege, ni kama alikuwa anamkabidhi jukumu la huduma. Najua kwenye ndoto hiyo haimaanishi kwamba utanikabidhi hiyo huduma, lakini manake Mungu huwa anakabidhi majukumu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni ndani yangu nimekuwa na mzigo kwa sababu nilianzia huduma kwenye umisionari, nimelala chini, nimelala njaa, nimekosa mtu wa kumuomba, maana unao ambao unawafahamu umewaomba mpaka umewamaliza, lakini unakuwa na moyo wa huduma. Leo mtumishi wa Mungu Mwakasege, ukisema kwamba kabla sijafa, muda huu ninaandaa vijana 1000 ambao watakuwa watahubiri Injili Tutawapa training kwa mwezi mmoja au miezi 3, alafu tutawasapoti kwa injili, tutawatuma sehemu mbalimbali. Huo uwezo upo, watu wanaweza kusapoti hayo maono. Hao watu 1,000 vijana ambao wana mzigo ila wamekosa sapoti, wanaweza kuwa na impact kubwa kuliko hata ulioifanya wewe kwa miaka yote 30 ya huduma, zaidi ya 30 ya huduma. Kwa sababu gani? Watu 1,000 ambao wakiingia kwenye huduma wakafanya huduma kwa miaka 5 wanaweza kuzidi matokeo ambayo wewe umeyafanya kwa miaka zaidi ya 30. Reinhard Bonnke, kuna wakati ambapo Mungu alimsemesha kuandaa chuo cha wainjilisti. Kwa mwaka mmoja akaandaa wainjilisti 50,000 na walikuwa na impact kubwa sana kwenye kazi ya Mungu. Na baada Mungu anasapoti maono. Pesa haijawahi kuwa changamoto kwa Mungu. Kikubwa ni mtu apokee maono ya Mungu. Kwa leo hata kama ukisema wewe unaandaa watumishi wa Mungu vijana 10,000, bado Mungu atainua watu kwa ajili ya kusapoti hayo maono. Na hii itakuwa legacy kubwa sana. Ikiwezekana hata badala ya kuwaza tu kwa habari ya ukumbi wa maombi kukamilisha, ukawaza pia kutengeneza shule ya huduma ambayo itatengeneza walimu na wainjilisti. Siku kifa, manake bado utakuwa na produce watumishi ambao watakuwa na impact kubwa sana. Lakini pia utakuwa umewatengenezea connection ya hao watumishi ambao watakukumbuka kwenye maisha yao yote. Kuna wakati ambapo watu unaweza usijengewe sanamu, lakini kaburi lako na watu ulioweka impact kwao wakawa sanamu yako ya kudumu. Ndani yangu nimekuwa nikipambana kusapoti angalau makanisa 100 ya umisionari, yani ya kule vijijini, lakini I have no power of money, sina nguvu ya fedha, lakini kuna watu ambao mnaweza mkafanya. Na ombi hili linaweza likaenda pia kwa watu ambao mnaguswa kusapoti kazi ya Mungu. Ninaomba msiache kutushika mkono watumishi ambao tunaanza pia. Mara nyingi naomba niseme hivi, mara nyingi wale ambao ndo wanaanza huduma huwa wanatembea na Mungu kwa uaminifu zaidi kuliko ambao wana muda mrefu kwenye huduma. Maana wakati mwingine hekima kubwa kwenye huduma huwa haitengenezi ufanisi, bali inatengeneza woga. Ndio maana maandiko kwenye Wakorintho inasema hekima ya dunia ni upumbavu mbele za Mungu. Ndio maana wengi mmekuwa mkiona wanapotelea mwishoni. Nadhani wengine mmeona kile ambacho kuna post moja ambapo Emmanuel Mgogo amekuwa nabii. Nimeshangaa, amekuwa mchungaji lakini nabii. Watu wanaanza hivyo hivyo kupotea, ingawa aliimba ya kwamba usipotelee mwishoni, lakini kuna dalili ya yeye mwenyewe kujikuta amepotelea mwishoni. Tunaona waimbaji wengi ambao walianza vizuri na wanamaliza vibaya. Naomba nisiwataje wengi, lakini hii inatukumbusha nini? Maandiko anasema mwenye haki anaweza kuiacha njia yake ya haki, lakini asipoonywa, wale waliopaswa kumuonya damu zao zitadaiwa. Tunahitaji kuwakumbuka, kuombea akina Martha Mwaipaja, akina Bahati Bukuku, kuwaleta mbele za Mungu. Wakati mwingine magoti yako yanaweza kuwa na nguvu zaidi kuwarejesha watu ambao walianza vizuri na Mungu lakini wanataka kumaliza vibaya. Mungu atupe neema. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ujumbe huu. Saidie taifa la Tanzania kupata mwelekeo sahihi. Mungu, endelea kusimama kati yetu. Tusaidie Mungu, achilia ujasiri ndani ya watumishi wa Mungu kuisema iliyo kweli na kusimamia kweli. Maana watu wa kwanza kulileta taifa kwenye haki ni watumishi wa Mungu. Umesema haki huinua taifa, lakini watu wa kwanza ambao Wana connection direct na wewe juu ya haki, ni watumishi wako. Hivyo wa kwanza ambao wanapaswa kusimama kwa ajili ya haki ya taifa la Tanzania sisi watumishi. Tusaidie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki, Mungu atupe neema yake.